Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chako bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na hii ni Davistar Mata Media. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bado niko na brother hapa Mbavu wa Dar almaarufu kabisa, jina ambalo watu wamempatia kutokana na historia yake, jinsi ambavyo alivyokuwa akituelezea hapa mkasa wa maisha yake na kila kitu kumuhusu yeye. Kwa hiyo bado tuko naye hapa na tunaendelea naye kuzungumza naye mambo mengi sana, lakini niko na jambo la kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na system ambayo tume create hapa ya WhatsApp groups ambazo zinahusiana na partners kwa maana ya watu ambao watahusika moja kwa moja kabisa katika swala zima la kuweza kudonate ama kuparticipate kuhakikisha program ya Mikasa inazidi kusonga mbele zaidi, inazidi kuwafikia watu wengi zaidi, na of course watu nafikiri ili wanaelewa, na kama hawaelewi basi inazidi kuweka sawa, kwa sababu hizi program zinahitaji gharama ambazo ni kubwa kiasi kwamba sisi sasa zinakuwa zinatuelemea na kufanya programu hii inakuwa na uzito kidogo, kwa sababu stories zinapatikana sehemu za mbali, mikoani, vijiji tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, na kuzifikia hizo story ama watu wenye hizo story inahitaji gharama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, malazi na kila kitu. Kwa hiyo nguvu yetu sisi imekuwa ndogo kiasi ambacho tumeweza kuja kwenu wadau kwa ajili ya kuweza kujumuika na sisi kama wapenzi, mashabiki wa kweli kabisa ambao wamekuwa wakitusupport kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii, na ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi na hawatamani kuona kipindi hiki cha Mikasa kinapotea ama kina delay ama kufa kutokana na sababu tu za kiuchumi. Kwa hiyo tukadiscuss, tukaona kuanzisha WhatsApp groups ambazo zitasaidia kukuza hii program, kwa maana ya hizo groups watu watakuwa wanaadiwa pale kwenye hizo group, ambapo itakuwa inahusisha michango kwa mwezi. Lipo grupu la shilingi 3,000 kwa mwezi, lipo grupu la shilingi 5,000, 10,000, 50,000 na kuendelea. Na ufafanuzi wa magrupu hayo nafikiri tayari yameshatolewa maelekezo na mlolongo mzima jinsi ambavyo itavyokuwa, na niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha tu na kukutaka na wewe basi uweze kuchangia kwa chochote, ama utachagua group la aina yoyote kati ya hayo. Lipo la 3,000, 5,000, 10,000, 20, 50 na kuendelea. Na unaweza ukacheki kwa namba hii hapa ambayo inapatikana WhatsApp, alafu utasema ni add, alafu watu wataku add na utakuwa katika hayo magrupu, na utachagua unataka grupu lipi, la 3,000 kwa mwezi, 5,000 kwa mwezi, 10,000, 50,000 na magrupu mengine. Kwa hiyo utasema ni add katika grupu la kiasi kadhaa, na utabarikiwa pia, utakuwa umesapoti na kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha basi vipindi vinakuwa vingi na vitakufikia kwa wakati, kwa sababu watu wamekuwa wakilalamika kwamba story bwana haziji kwa wakati, hivi na hivi, mwendelezo vipi, mwendelezo vipi. Changamoto ni nyingi, kuna changamoto za bundles. Ili story iweze kuwa uploaded lazima kunahitajika bando. Bando ni hela, tunafahamu vile bando ambavyo zimekuwa zimepandishwa sasa hivi, lakini pia usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia masuala ya makazi hapo na vitu kama hivyo. Tunakutana na changamoto nyingi, mambo yanakuwa mengi kiasi ambacho sisi wenyewe tunashindwa kuvimudu, lakini kwa sababu wewe upo mdau wetu pendwa kabisa, kwa namna moja ama nyingine utaweza kutusupport, na namba hizo ni 0672923092. Namba hizo zinapatikana kwa WhatsApp. Utatuma message pale na utasema ni add, basi utachagua aina ya group ambalo unalihitaji na admin ataku add. Admin ni mimi mwenyewe na ndugu yangu Davista pale. Kwa hiyo utatuma ujumbe mfupi kwa WhatsApp alafu tutaku add na utakuwa karibu na sisi kule tupo wenyewe na baadhi ya wadau wengine, mashabiki wengine na wapenzi wa kipindi hiki cha Mikasa. Kwa hiyo pale Utatuma message, utasema ni add na tutaku add katika group ambalo wewe unahisi utaweza kuwemo katika hilo group. Na kuna faida za kuwepo katika hilo group kwa sababu una uwezo wa kuwasiliana na sisi moja kwa moja, kuuliza chochote moja kwa moja, na utakuwa unapata exclusively zile interview zinazokuja mbele na zinazoendelea pia. Utakuwa na fursa nyingi sana ya kuongea na sisi, kuwasiliana na sisi na kupata baadhi ya interview ambazo zitakuwa zinaendelea mule. Kwa hiyo karibu sana na nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi kabisa. Okay, mara baada ya hayo sasa tuendelee na story na brother hapa. Bana kwema,
Bwana, kwema kabisa, namshukuru Mungu, sijui wewe.
vipi hali?
Hali yangu mzuri tu, sijui wewe.
Salama kabisa. Na vipi habari za siku mbili tatu hizi bwana? Changamoto kama ambavyo umekuwa ukinisikia hapa nikizungumza na watu, changamoto bwana ni nyingi, huku ni mbali, umeona mpaka kufika huku bwana, masuala ya mausafiri, kulala humo kwenye magesti, maloji, manini, kunahitaji gharama na nini, kiasi ambacho kile ambacho sisi tunakipata na kile ambacho tunakitoa haviendani.
Ewa.
Ni kwamba tu vile tumeamua tu kujitoa katika hili, kuelimisha watu, kufanya nini, kujua vitu na si kitu kidogo. Mfano kama wewe hapo, aina ya stori yako kuja kuiweka public mbele za watu, kutoa hizo siri kama hivyo kwamba ulitembea na mama yako, umefanya vitu vingi, umempa mimba mama yako, umezaa naye watoto, vitu vingi sana humo vya ajabu vilitokea, sio kitu rahisi.
Ni
Kwa hiyo kunahitajika nguvu fulani, nguvu kwanza ya Mungu, lakini pia nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kiakili na kila kitu kuweza kukamilisha jambo kama hili na kuwaletea watu vitu kama hivi.
ndio, ni kweli. Na niseme kwamba labda na inahitaji moyo sana kama unavyosema. Maana ni mimi tu ndo ambaye nadhani nimetoa story design kama hiyo. Sidhani kama kuna mwingine atakayekuja kutokea, maana ni changamoto nyingi ambazo nilizozipitia.
Wanaweza wakawa wapo, lakini mtu akawa anaogopa ni namna gani ataweza kuzungumza, jamii itamfikiria vipi, nini kitatokea mara baada ya kuzungumza. Unajua, kutoa siri za ndani, siri nzito, sio kitu rahisi hivyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa waangalie kwa jicho la pili bwana, hivi vitu vinaendeshwa kidogo kwa kwanza, kama huna utashi au hupendi, huna passion na hii issue, huwezi kufanya. Wasione tu watu tuna record, tunaenda huku mara leo uko huku, upate muda wa kupumzika vizuri, upate muda wa kuna nini, ni unapambania watu waweze kuelimika, lakini bado watu hawaoni jitihada zako. Kuna watu wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine mara baada ya kusikiliza hizi program. Kuna watu wamefaidika vikubwa sana kutokana na hizi program, lakini kama umeamua kudili na watu na jamii, basi utakuwa upambane na changamoto zote hizo. Lakini sio wote watakuwa negative, wengine watakuwa positive, watakuelewa na tutaweza kujumuika nao kwa pamoja. Mara mwisho nafikiri tuliishia pale ambapo ulikuwa unanielezea kuhusiana na pale ambapo ulikuwa
Natamani kupata mali.
kupata mali pale ambapo sasa ulisema kwamba pesa zako wewe zilikuwa tu ni za bata.
Yeah.
Huwezi kumiliki gari, huwezi kumiliki nyumba, huwezi kumiliki kitu chochote. Yaani utajiri wako ni wa hela lakini huna mali.
Basi kwa hivyo ishia pale. Haiwezekani mimi ni mtu wa kufanya starehe tu siku zote au miaka nenda miaka rudi. Afu kiangalia kingine umri wangu unazidi kwenda. Siwezi nikang'ang'ania tu nifanye starehe miaka nenda miaka rudi, afu kiangalia hela ninazo na hela tayari nishazitafuta, maana kutafuta hela sio mchezo, nimeaswa kweli kweli mpaka kuzipata zile hela. Na kweli japokuwa nimeaso ni hela nimeipata ndani mingi. Natamani kujenga, ninunue mashamba, ninunue uwanja na mimi niwe na nyumba kali, ushaona bwana, niwe na mwanamke mzuri, niwe na hela za yani niwe na hela nyingi zaidi ya pale, ziwe hela za kutosha, niwe na magari nini, yani kila sehemu nataka niwekeze, nifanye mabiashara nini. Lakini kile kitu mimi kilikuwa kinanikosti. Maana bibi mwenyewe akanambiaje, ondoa shaka, usijali wala cha nini, hapo mbeleni utakuja mwenyewe tu kujua kwamba sasa hivi sasa, yani kama vile yani utaoteshwa. Bibi hapo ananiambia yani kama vile utakuja utaoteshwa, utakuja kuwa na yani wewe mwenyewe utakuja kutamani sasa uwe unajenga, uwe nani na magari, nyumba, nini, vitu yani kadhalika kadhalika, ni mali na mali, yani mali za kutosha. Ni kweli kuna siku moja mimi nikalala. Nakumbuka ilikuwa mida ya usiku kama saa 9 hivi. Nikalala.
Kiukweli ile ndoto hadi yani usingizi sikuupata. Nikaota vitu vingi vingi sana vya ajabu, lakini kitu cha kunishangaza zile ndoto ambazo nilizoota, nyingine nilikuwa nazikumbuka, nyingine nilikuwa sizikumbuki, au nyingine aidha ni yani nikiwa nazikumbuka basi unakuta yani hata nikikaa hivi mwenyewe nikiwa najihadisia mwenyewe unakuta ni nahadisia maneno manne matano tu, ila mengine yote yani yamenipiga chenga, siyaelewi. Naona mimi nimeingiwa na mdudu gani kichwani kwangu au mwilini mwangu, mbona sijielewi elewi, naota ndoto afu kweli nazisahau, au unakuta nyingine yani nazikumbuka lakini machache sana nayokumbuka. Lakini kitu cha kunishangaza, ndoto iliyokuja kuiota zaidi ambayo ndio ilikuwa ya mwisho, ile ndoto ambayo nimeota mimi nitakuja kumiliki yani hela nyingi mno, afu nitakuja kumiliki mali nyingi mno. Ndio kama hivyo ninavyokuambia, nilikuwa namiliki yani maduka yani kaza na kaza, nyumba za kutosha, magari nini. Nikasema kwanza nilivyoshtuka tu siku ile, nikawaza sana, nikaangalia sana kuta saa 9 kama na robo naota ndoto zile. Aisee, kijasho chembamba kikanitoka sana siku ile. Tangia muda ule sijalala mpaka asubuhi panakucha. Nikasema hapa cha kufanya juu chini, hapa siwezi nikabaki leo nyumbani, hapa mimi leo mguu kwa mguu mpaka kwa bibi niende tena, maana nilikuwepo sichoki kwenda kwa bibi. Nikasema ni juu chini, mimi lolote litakalotokea au aidha hata nikiumwa na kidole mimi lazima ninyanyuke niende kwa bibi. Basi nikaoga zangu pale, nikaoga, nadhani ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nikaoga, nakumbuka vizuri, nikaoga, nikarudi ndani, nikapaka mafuta. Nikaingia kwenye benki yangu kuu kule, nikatoa mizigo, nikaweka mfukoni, nikasema nitaenda kupanda basi mpaka nifike sehemu ambayo nahitaji mimi kwa bibi. Kweli nimefika mpaka kule kwa bibi, bibi kanipokea kama kawaida yake. Nilichelewa kufika kwa kweli, maana nilikuwepo mbali mno. Nikafika, maana sijaongea naye vizuri bibi, nilifika ni mida ya usiku mno. Asubuhi yake tukanywa chai kama kawaida. Kama kawaida yake bibi, yani sio mtu wa kunywa chai, ila mnakula miogo na viazi vile, na visamaki samaki kidogo. Basi huku na kunywa vile chai, huku namuelezea bibi kwamba namna gani, matatizo gani, changamoto gani zilizomkuta kule mjini Dar es Salaam. Kweli nikamuelezea bibi, kayachukua kayapokea. Nikamwambia bibi, mimi mbona huwa nimeota ndoto hivi na hivi, lakini kuna baadhi ya ndoto zingine naziota lakini sizikumbuki, lakini kidogo mno kama 3 4 hivi, yani kama kukuelezea nakumbuka, yani kama maandishi 4 5 hivi, ila mbele zaidi hapo yani siwezi kabisa, yani vimenipiga chenga. Ila kitu kingine bibi, kitu kinachoshangaza, nimeota, yani nimeoteshwa, nimekuwepo na mali nyingi mno, gari nyingi, hela ninazo nyingi za kutosha, majumba mengi, mauwanja tofauti tofauti nayo mengi, mauwanja ya kutosha, mashamba ya kutosha, maduka ya kufanya fanya biashara, ni kila kitu yani ya kutosha, nayo nimeweka watu, nimewakabidhi watu na nawalipa. Bibi kaniambiaje, unachokiongea wewe ni sahihi na ni kweli, uniongopei, ni kweli umeoteshwa. Kanitajia hadi ile ndoto nimeota muda fulani, saa ngapi, dakika ngapi, kanitajia. Kwanza nikabaki nikashtuka. Kwanza nikaguna, ananiambia mbona unaguna? Nikamwambia da, hapana tu nimeguna tu. Kaniambia nachokiongea mimi sahihi si sahihi? Nikamwambia da, ni kweli bibi, ni kitu nachokiongea wewe sahihi, siwezi nikakupinga, maana uje kunidanganya na uje kuniongopea. Kaniambia hivi, sawa. Kaniambia yani wewe lazima, maana nilikwambia tu endapo siku we mwenyewe tu utakaa utachoka starehe, utaoteshwa kwamba kuna vitu ambavyo inabidi wewe uvifanye, endapo sasa hivi inabidi umiliki mali. Ni kweli bibi ananiambia maneno yale. Bibi basi kaniambia cha kufanya, fanya juu chini, mdau tukimaliza kunywa chai, yani ngoma isilale, yani kama zege isilale, moja kwa moja twende kuzimu ndogo kule tukafikishe ujumbe, ili kule tukishafikisha ujumbe upewe habari zingine. Kama kawaida kuzimu kule unajua uwezi ukaenda hivi hivi tu miguu mitupu. Uwezi ukatoka tu na bibi ghafla bin vu ukaondoka tu. Hapana, inakuwa haipendezi. Kama kawaida bibi kataka kondoo, kondoo kaletwa pale. Kondoo kuletwa kama kawaida, tukachanja mbuga huku na huku. Tukaenda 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 tukafika mpaka maeneo yale. Kama kawaida kondoo yale kafanyiwa mambo yake ya kafara, damu zitoke pale, kuna baadhi ya midudu na kuna baadhi ya mipembe inywe zile damu.
Ili milango ifunguke na sisi ndo tuingie mule ndani ya kuzimu. Kweli kama kawaida tumeingia mpaka mule ndani kuzimu mno, kuna tisha mno. Kama kawaida nilivyokuwa naelezea mwanzoni, nadhani watu wamesikiliza sana, kuna tisha mno. Nakuta watu ajabu ajabu, watu wametundikwa juu na vitanzi, mapembe ajabu ajabu, mara mizoga imeoza ya binadamu, yani hata hawaeleweki, siwajui wale wa miaka gani, lakini wameoza. Nakuta vitoto vichanga, mitoto michanga hiyo. Nakuta vitu vya ajabu ajabu, mafuvufuvu ya watu, mamifupafupa tu, mara nakuta mapopopopo yanaruka, maana kutembea napo uwe na moyo. Kama kawaida yake bibi kanikabidhi ile litochi lake. Bibi yuko nyuma, mimi niko mbele. Bibi ndo ananipa mwangaza wote, pita hapa, ingia hapa, fanya hivi, nenda vile. Mimi namsikiliza, niko hapa makini. Basi kufika kama kawaida tumefika kwenye vile pale vimishale sasa. Kufika katika vile pale vimishale, tunaona vimishale vingi vingi, nadhani niliwaelezea na mmeona. Naona vimishale vimeelekea elekea, afu vimeandikwa maneno yani haeleweki, lugha ambayo yani hata ukigugu yani huwezi ukaijua na huwezi ukaielewa. Basi tukaingia mpaka eneo lile. Bibi kufika tu kwanza kaongea sijui na mzimu wake gani wenyewe. Naona anaongea na mtu anajibishana naye kama wanakolomeana, lakini ndo ongea yao. Bibi ananiambiaje, da, huyu mtu sasa hivi alikuwepo hapa, huyu kapewa kitengo hapa hapa katikati, huyu mtu mpya. Kipindi kitu wakati tunakuja nadhani wewe mwenyewe ulikuwa na akili na una kumbukumbu, hujakumbuka vitu kama hivi na hujashuhudia vitu kama hivi. Nikamwambia da, kweli bibi, hivi vitu vigeni. Hadi mnaongea naye unafokeana naye. Kaniambia hapana, sifokeani naye. Vile ndo yani zile ndo lugha zetu tukiongea kama vile tunakolomeana. Yani hususani kama tungekuwepo karibu karibu hapa tungepigana hadi kama mibichwa, mingumi nini tungepigana.
Kama makondovi.
Yani kama makondo yani wanakutana yani wanapasuana.
Ndio salamu.
Nasema ndio salamu zao wenyewe, nasema kimoyo moyo, salamu gani zingine sasa hizi za kuja kuumizana, mkija kupokoana midamu tena puani au mje kumwagana meno, michezo gani, salamu zingine mimi kwangu ngeni. Basi mimi nikaendelea kunyamaza. Namsikiliza bibi tu anavyonihadisia. Basi tukaenda, kashamaliza kuongea na yule mtu wake, tunafika eneo la tukio sasa ambapo yupo mzee kwenye hiyo kuzimu ndogo. Naangalia pembeni namuona yule demu wangu ambaye aloganda alitaka niibie mimi zile hela. Anasema kimoyo moyo, da, ulitaka uniibie mimi hela zangu afu hujui mimi nimezipataje? Huko sasa ndo utoki tena. Mixa kama vile namng'onga, nilikuwa namng'onga nageuka hivi namng'onga, yani namuumbua. Naona machozi tu yanamtoka, machozi mekundu, machozi meusi, yani yote yanatoka kwa pamoja.
Yule mwanamke ule yule alipewa adhabu.
Da, alopewa adhabu.
Bado amegandishwa vile vile na lile pembe limechomeka.
Pembe kama kawaida, na kwenye lile pembe siku zinavyozidi kwenda naona kuna wadudu wanatokeza.
Haya.
Wadudu wanatokeza na damu nazo zinatokeza. Ila naona yani kumeota yani sehemu zake za siri pale naona kumeota yani hivi vitu vya ajabu yani vyeusi, manywele kibao yameota yamemzunguka, lakini pembe bado limechomoza. Lakini huku namng'onga, lakini roho inaniuma.
Anapokuwa analia anatoa sauti ama ni machozi tu?
Atoi sauti, kitu kinachonishangaza mimi. Najua huyu mdomo kapakwa kama super glue aongei au ndo uluka yake anakuwepo aongei. Basi mimi kitu kinazidi kunishangaza. Na mng'onga, lakini huku nafsi inanisuta. Naambia dami, wewe mwanamke nilikupenda kweli wewe. Uwe mamangu yani wa kukuweka ndani mimi wewe. Lakini ndo basi tena ndo hivyo mwenyewe kutokana na tamaa zake za hapa na pale. Ndo hivyo kagandishwa kawekwa kule, kwa anaitumikia kule kuzimu mpaka kesho atazidi kuwepo kule kule, maana wapo watu wengi sana, afu watu wa miaka hiyo na miaka hiyo bado wapo, wengine waliharibu masharti kule bado wapo, waliokuwepo na tamaa ndogo ndogo kama mwanamke wangu alogandishwa kule bado yupo. Basi ile ikazidi kwenda. Naona naongea ongea naye pale yule mtaalamu kaniambia vipi kijana? Nikamwambia safi. Za siku? Nikamwambia mzuri. Naona umerudi tena kijana. Nikamwambia da nimerudi huku mwana ni kama nyumbani. Kaniambia kuwa na amani tu. Kuwa na amani. Afu leo nimekuchinjia kuku nikajua kabisa kama unakuja huku. Nikashtuka kwanza, bibi kanifinya kaniambia unashtuka nini? Hebu acha mapepe. Kweli mimi nikakaa nikatulia. Kaniambia mbona kama una wasiwasi kijana? Nikamwambia hapana tu, sijisikii vizuri kweli. Kaniambia hamna, usijali, ondoa shaka, nitakuweka sawa, utakuwepo vizuri. Kweli kimetumwa sijui kidudu gani kimenidanda kichwani kama vile kimenitoa nywele, kimenibangua.
Naona kidogo nimekaa kwenye hali ya ubinadamu sasa, mtu yani sina wasiwasi, sina mawenge aina yoyote. Nikasema kimoyoni, ukisikia kuzimu ndogo au kuzimu ndo hii. Kwanza nasema kuzimu ndogo tu ndo iko hivi. Je, hiyo kuzimu kubwa ipoje? Umo si ndo kuna laana juu ya laana na kuna midudu juu ya midudu na si. Tumekaa vile anavyoniambia nimekuchinjia kuku kama kawaida, mimi namsikiliza anavyozidi kuniambia. Akaniambiaje sasa? Najua kitu kilichokuleta huku 1 2 3. Nikamwambia ni kweli. Kaniambia ni kweli wewe unachokizungumza.
Kile kile ulichokuwa unawaza wewe.
Kile kile nilichokuwa nakiwaza mimi kwenye kichwa changu, na yeye mtaalamu kakigundua kile kile na kakiwaza kile kile, na anazidi kunilopokea tu, anazidi kunipa yani uondani zaidi jinsi utakavyokuwa. Basi kweli mimi naendelea kumsikiliza. Akanambiaje, kitu kilichokuleta hapa cha kwanza umeoteshwa. Nikamwambia ni kweli, na umeoteshwa ndoto ambazo kuna ndoto zingine unazikumbuka kuzielezea lakini unaishia kati, ila zingine ambapo ndoto nyingine zaidi ulioiota wewe mpaka kitu ndo ambao kubwa mpaka zaidi ndo kimekufanya mpaka kikusibu uje huku na huyo hapa bibi, ambacho kitu umekiota wewe utakuja kumiliki mali, sio utakuja kumiliki na umeota, yani unamiliki mali nyingi mno. Ndio maana ukaja kwa bibi na bibi naye akakuleta hapa, ndio umekuja mpaka hapa kuzimu. Nikamwambia ni kweli, uko sahihi, hujakosea kabisa. Kaniambia najua vitu vyote hadi unavyovifanya. Vitu vingine unavyovifanya vyote mimi navijua. Maana sisi si ndio kila kitu katika kuzimu hii. Nikamwambia ni kweli, hujakosea. Kaniambia sawa. Kaniambia subiri hapo niendelee kukupa muonekano zaidi na mbeleni jinsi panavyokwenda, vitu jinsi vinavyokwenda. Nikamwambia sawa. Basi huku tunapiga stori kama kawaida, kaendelea kunipa yule kuku, maana kaniambia nimekuchinjia kuku inabidi umle. Kuku alikopo kamchemsha, kaeka sijui na miviungo gani mwenyewe, mamichuzi mekundu mekundu na mitunguu ile ya mivijani ile mitunguu fulani ile ya kunyooka ile kanikatia mule mule. Basi kaniambia huyo kuku naomba ule wote, ila mfupa usitafune. Nikamwambia sawa. Kweli nikatafuna yule kuku wote, ila mfupa hata mmoja sijaula. Basi tuvotoka pale, kaniambia hiyo mifupa iache hapo hapo, itie ndani ya chungu. Kulikuwepo na chungu kule, chungu kinafuka moshi, ila kwa ndani hamna moto hamna nini, chungu ila kinafuka moshi tu. Na moshi ule, kitu kinachonishangaza, moshi unaofuka mule mwekundu ndani ya kile chungu. Ndo kaniambia nitupie mifupa mule mule. Kweli mimi nimechukua mifupa, nilipomaliza ule kuku nimetupia mule mule, na mchuzi yote kaniambia kunywa, na mchuzi yote nimekunywa. Basi na ule mchuzi nimekaa nimetulia. I say, yani nikikumbuka au nikitafakari kule ukienda tena inabidi uwe na moyo wa kutosha, basi uwe jasiri. Basi mimi mapicha picha nilikuwa naona mule ndani kama kawaida tena. Nikaanza nikakaa tena navyoelezea, naye mwenyewe ananielezea, ananiambiaje, ni kijana mzuri, hujakosea masharti hata siku moja, hujatuvunjia heshima, kwanza mimi nakupenda sana. Mix ananikumbatia pale, ananikumbatia. Mix mwenyewe mtaalamu, machozi anamtoka. Ananiambia da, nimefanya na kazi watu wengi sana, lakini kijana wewe, sijawahi kufanya kazi na kijana kama wewe. Yani wewe kijana jasiri. Alafu yani ni kijana wewe, yani ni mtu wa kujituma afu kupambana, uogopi kitu. Mimi mwenyewe basi mimi mwenyewe sasa natoa machozi kidogo kama kauzuni fulani hivi. Mimi mwenyewe kimoyoni moyoni kanikumbatia, lakini naogopa, naye na mailizi ilizi kibao. Sura yake yenyewe yani inatisha, imetoboka toboka. Huyo anayenihudumia mimi sasa, huyo kijana, huyo mzee mzee kidogo, yani umri wake nao umeenda, lakini sio mzee sana. Sura yake imetoboka toboka, ana ndevu kama vile Wahindi. Wahindi tunapata Wahindi kuna ndevu zao fulani hivi humu wameweka zile sharubu, basi sharubu zake humu zimejikunja naye. Nikimwangalia naye anatisha, mdomo wake mkubwa mkubwa, macho yake makubwa, lakini sio sana, kawaida tu, lakini mindevu hiyo, manywele yake naye yamedondoka hivi. Kala mtamba wake kama singa singa wale makabila fulani wanaita singa singa, wakifa wale wanachomwa wale. Ndo mtamba wake, kavaa mtamba wake mweusi, afu hapa kwenye mtamba wake mweusi kwa mbele hapa kwenye paji la uso kaeka kama ilizi nyeupe mbili zinaning'inia, moja imekaa huku, moja yani kama moja imekaa jicho la huku, moja jicho la huku. Anakwambia hizi hapa, hizi ndo zinaona mbali, hata ukiwepo wapi anakwambia ndo nakuona. Afu anakwambia kuna baadhi ya vitu vyake yeye vinampa habari. Kwa hata mimi vitu nilivyokuwa navifanya yeye yani anavisikiliza na anaviona hivi. Basi mimi nikaendelea kukaa pale, anazidi kunipa mwangaza wake tu, basi na mimi mwenyewe nazidi kumsikiliza tu. Nasema da, hapa inabidi mimi nimsikilize kwa umakini, kama hivi kashanisifia tena vya kutosha, na kashaniambia yani wewe tena ndo kijana ambaye yani ninakutegemea.
Ambaye utakuja kuniangusha, maana nishafanya kazi na vijana wengi wakaniangusha na watu wengi wakaniangusha. Basi wewe sitegemee kama utakuja kuniangusha. Basi ni vile anavyozidi kunielezea kama kawaida, mwenyewe ananiambia umri wako kweli unazidi kwenda na ushatamani tayari, sio ushatamani, na hizi dawa zilitaka wewe ufanye kwanza starehe, afu uje upate tena upate yani mali. Kwa mali zenyewe ndo kama vile uvooteshwa ni sahihi. Basi akaniambiaje, lakini kabla hujatoka hapa na jinsi kabla ninavyokuelezea hapa, kuna kinga inabidi nikufanyie. Nasema kimoyoni moyoni, sasa hizi kinga gani ambazo mimi sizizoisha? Kila siku makinga tu, mara napewa kinga ya nguvu za kiume, mara kinga sijui ya mvuto nipendwe na kila mtu. Hizi kinga za aina gani sasa? Basi mimi inabidi nisikatae kitu, maana mimi mwenyewe sometimes nilikuwa napata kichwa iko naambiwa mimi ndo kijana ambaye yani naitumikia vizuri, kwa hiyo siwezi nikakosea kitu. Basi kama kawaida naendelea kutumikia tu zile mambo ambayo nayopewa mimi mule ndani. Bibi kakaa pembeni tu, kuna baadhi ya hoja anachangia, baadhi ya hoja achangii. Bibi lakini mtoto mdogo tu kwa ule mzee, yani ule mzee yani ndio toku. Bibi mkali lakini ule mzee yani ndio mwisho. Bibi kuhusu swala la ukali yani mkali zaidi, lakini kwa hapo mzee yani ndio toku mwisho. Bibi kakaa pembeni tukajiegesha, anasikiliza, ila kuna baadhi ya maneno yakitokea 1 2 3, yule mzee anampa chance naye bibi anaongea, anamwambia bwana tumfanyie hivi hivi, yule mzee naye anaitikia, ananifanyia hayo mambo. Basi na kikinga kachukua uzi, naona uzi tu, kachukua uzi mweupe, kachukua kikaratasi, kuna baadhi ya vitu vyake kaandika, kuna baadhi ya vitu vyake kaandika, kachukua sijui kaunga unga gani mwenyewe kachanganya vile viunga kama vile vimewaka kuwaka, vinanuka, vinanukia, yani harufu nzuri tu. Kachukua kile kikaratasi kaandika andika na damdamu, afu kachukua kale kaunga unga kakaratasi tu kadogodogo, kachukua kale kanyuzi kakizungushia, afu kuna baadhi ya maneno alikuwa anayaongea ongea, kuna baadhi ya maneno alikuwa anaongea ongea, baadhi ya maneno alikuwa anaongea ongea, kayaongea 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 yale maneno karibia kama dakika 15 hadi ule uzi wote umeisha. Ule uzi wote kuisha, ule uzi wote kuisha. Kuliko pembeni kuna moto kwenye chungu, ambapo kwenye chungu ambacho kilichokuwa kinatoa moshi mwekundu kiko pembeni, kuna chungu tena kingine. Kile chungu kingine kachukua ule uzi alikuwa anaupiga hivi, afu kuna kaupiga mara 7 kauzungushia, afu kuna maneno alikuwa anayaongea. Kayapiga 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 yale maneno kayaongea, afu maliza kuyaongea, afu maliza kuyaongea yale pale maneno, kipande cha uzi kirefu kimebaki, kakiunguza na moto, afu kakiweka pembeni. Kaniambia hapa sasa hivi tushamaliza kazi, na kama tushamaliza kazi subiri kidogo, kuna baadhi ya vitu inabidi tukae tuongee. Nikamwambia sawa. Kaniambia umeiona ya kinga, ya kinga nitakugaia, na nikishakugaia hii kinga itakuweka kwenye hali salama salama, yani salimini, yani zaidi na zaidi, utopatwa na mauzauza ya aina yoyote, na utooteshwa tena ndoto ndoto za ajabu ajabu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nakwambia wale watu waliokuwa wanakuongelea ongelea mambo sijui mabaya mabaya nini, yani ndio leo yani na wazidi kuwafumba midomo. Mara kwanza sinishaye kuwafumba midomo baadhi ya majirani na watu wengine tofauti tofauti, lakini hapa leo ndio mwisho, au utosikiaga tena. Basi mimi nikamwambia sawa. Kaniambiaje sawa. Ile pale kinga alonipa, kaniambia ngamua mdomo. Nimeng'amua mdomo, nimeweka hivi kung'amua mdomo, bado tena kazungushia vidude vyake, kaniambia ulimi utoe kwa nje. Kweli nikang'amua mdomo, ulimi nikatoa kwa nje. Kutoa ulimi kwa nje, kile kikinga ambacho alichokizungusha kimekuwepo kama kagoroli hivi, kakizungusha. Kaniambia achia mdomo ili hiyo kinga nikiiachia idumbukie mpaka ndani ya tumbo.
Yaani ukiwa umekaa
Nikiwa nimeng'amua mdomo hivi, yani ile kinga akiiweka iwe imedumbukia moja kwa moja ipitilize.
ipitilize moja kwa moja.
Nikamwambia mtaalamu, mimi nitaweza kweli? Kaniambia yani wewe umepita kwenye sekta zote ngumu ngumu, afu mbovu, afu za ajabu za kutisha, ukakosea, yani wewe ukashindwa kuingia, yani wewe ukashindwa ikinga hii, ukashindwa kuingiza iki hapa kikinga kwenye mdomo wako kisipite kweli. Nikamwambia da, kweli siwezi, yani hapa siwezi sasa hivi, siwezi yani nikakosa eti kupitisha hiyo kinga. Kaniambia haya, fanya hivyo mimi ninavyokuelekeza. Kweli nikang'amua, kweli ikapita ile pale kinga. Kupita, kaniambia mambo si ndo hayo bwana, ulichokuwa unasema huwezi nini. Nikamwambia hamna tu, si unajua tena Tu hapa na pale tu, ndio maana sometimes unakuta mtu kama vile unakuwa unajiogopa. Akaniambia usio unajiogopa ogopa bwana, huku ndo nyumbani ushafika. Afu siku nyingine sio nakuja hata na bibi, siku nyingine inabidi uje hata peke yako, uwe unakaa hata siku 3 siku 4, afu uwe unaondoka. Nikamwambia sawa, haina shida, safari nitajitahidi niwe nakuja. Akaniambia sawa, fanya uje bwana. Nikamwambia sawa.